Huyu swala lake auliza, mzee amekuja kukuomba pesa, na ule mzee wajua ni mraibu, ule mzee wajua hutumia drugs, lakini ana na watoto. Akija akikuomba chakula, ukimpa senti atakwenda kununua uraibu. Amekuomba senti ataka kuzila, amekuomba chakula, amekuomba chakula, mnunulie chakula, umpe chakula, atakwenda kukiuza. Fanya nini sasa huyu? Jaala huyu. Manake hata ukimpekea nyumbani atazitukua na sufuria yake akazizanya. Kwani hakuna wangatoa masufuria akaenda kayazanya na ziliomo ndani? Waovu zaidi hao. Afadhali ule azanya uziwiti, huyu salala. Mama amepika huko tameza mapapayu huku nda kuzitia bei. Mwambia utanipa ngapi? Sufuria na tambi zake. La haula. Ndio ni ataka chakula mnunulie chakula. Ah, mimi maana nataka pesa. Mi pesa sina. Hizi ndo nimekwambia sasa, hiyo njalo utafanya nini? Siku ya pili wape wale watoto, simpee baba. Siku ya tatu mpelekee mama haswa. Umefahamu? Tafuta ndia zisimfikie yeye. Au waweza kumwambia niletee watoto, au twende kwa nyumbani. Fika nyumbani, mama, haya mzee ameniambia bwana, sijui kuna mna watoto wangapi huku? Watoto 6. Haya basi hizi mtakwenda kununua. Ah, nipe mimi. Ah, sikupi wewe. Nikupe zende kama ni hayo za maini ufia maini. Hata zaka usimpe yeye. Hata zaka usimpe yeye, tafuta ndia. Tumezungumza sisi hapa. Lakini usimpe mke wake ukaleta fitna. Mpe mke wako, ampe mke wake. Na si lazima mke wako naye awe na akili, sio aseme mume wangu ankupa. He? Mwanamke atakuwa hana akili. Mwambie kuna hii sadaka mimi khalas nimeifikisha kwako, iwe ni kwa mwanamke, imetoka kwa mwanamke imekwenda kwa nani? Lakini mwanamke liwe nalo halina akili, kwa kuja shoga yangu napewa na mume wangu kuletee. He? Utaanza kuleta fitna, enda na nyumba. Ah ah. Naam.